Hapajasainiwa. Kwa maana hiyo inamaanisha kwamba hakuwa na shahidi, lakini amesaini kwa upande wake. Lakini tukienda kwenye upande wa klabu ya Simba Sports Club, walikuwa na maeneo matatu ya kutakiwa kusaini katika mkataba wao. Eneo la kwanza ilikuwa inatakiwa saini CEO wa klabu ya Simba ambaye hajasaini. Sehemu ya pili ilikuwa inatakiwa saini mojawapo ya board members wa klabu ya Simba ambapo hajasaini. Sehemu ya tatu alikuwa anatakiwa saini Commissioner of Oath, kwa maana ya shahidi, hao ambao wengine tunawatumia sana mawakili, hajasaini. Kwa maana hiyo mkataba wa Morrison ukiuangalia kwa ukaribu na kwa jicho la kisheria na jicho la kawaida la mtu unaonekana kabisa kwamba umesainiwa na upande mmoja. Kwa maana hiyo inamaanisha Simba Sports Club ya Dar es Salaam haijaridhia mkataba wa Morrison, kwa sababu hakuna sehemu yoyote ambapo klabu ya Simba imesaini mkataba wa Morrison. Mkataba huu umekuwa uploaded kwenye TMS ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, kwa maana ya TFF. Taratibu ni kwamba unapo upload mkataba, obvious ukishaingia kwenye Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania unakwenda kwenye TMS ya FIFA. Ukienda kwenye TMS ya FIFA unakuta kwamba FIFA ambayo ndio shirikisho la mpira wa miguu duniani linamtambua Morrison kama ni mchezaji wa klabu ya Young Africans. Kwa maana hiyo, shirikisho la mpira wa miguu duniani linamtambua Morrison ni mchezaji wa Yanga ya Dar es Salaam au Yanga Africa. Lakini ukirudi huku unakuta mkataba una mapungufu. Ndugu wa Tanzania au waandishi wa habari mliopo hapa, mkumbuke kwamba wakati Morrison anatambulishwa kwamba ni si mchezaji halali wa Yanga, kwamba yuko huru, walisema kuna mapungufu machache. Mapungufu machache hayo ni madogo ambayo yanarekebishika. Yanga hawakupewa nafasi ya kukaa na mchezaji kuweza kurekebisha mapungufu yale. Lakini leo hii mapungufu kama haya, hakuna signature ya kiongozi yoyote wa Simba wala shahidi wala muhuri wa Simba. Tuulizane wenyewe, huo ni mkataba? Ili uweze kupata leseni ya kuweza kucheza katika Ligi Kuu ya Tanzania Bara, kitu kikubwa cha kwanza unachotakiwa uwe nacho ni mkataba, ndipo unapata leseni. Sasa tujiulize, mkataba ambao sio validi unawezaje ukakupa leseni na unawezaje ukacheza mpira? Turudi kwenye kanuni. Sasa kama hauna mkataba, inamaanisha kwamba kikanuni, kanuni ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania inasema ili uweze kucheza mpira ni lazima uwe na mkataba. Sasa kama una mkataba, inamaanisha kwamba wewe umecheza sio eligible player katika mashindano ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Tunajua Morrison amecheza mechi 4 za Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Kwa tunaomba Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kwa kutumia vipengele vile vile vya kumwonyesha kwamba Morrison sio mchezaji halali wa Yanga, yuko free. Tunaomba vipengele vile vile vitumike kwenye mkataba huu ambao hauexist. Yaani kwamba zile pande mbili, anayetoa ofa na anaye accept, wote mmoja ameenda kwenye accept, anayetoa ofa hajasaini mkataba. Kwa hiyo tunasema kwamba mkataba huu sio halali, mchezaji huyu sio eligible player kucheza katika Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Kanuni zifuate za Ligi Kuu ya Tanzania Bara, na pia kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji iweze kutumia haki kama ilivyotumia katika kesi ambayo tulikuwa nayo siku za karibuni. Yalikuwa ni hayo machache ambayo tunasema kwamba ni vizuri tukawajulisha. Lakini pamoja na hilo, sisi kama klabu ya Young Africans tumeshapeleka malalamiko yetu kwenye klabu kwenye Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kuonyesha kwamba ni jinsi gani ambavyo hatuliziki na hilo jambo, kwa tumesha lodge na kuwathibitishia kuhusiana na mkataba. Hakuna mtu yeyote ambaye ameendorse mkataba huu. Hakuna sehemu yoyote ukiachia hapo kwa Morrison. Hakuna kiongozi wa Simba yote aliyeendorse. Hakuna yoyote aliyeendorse isipokuwa Morrison. The same page. Page nyingine. Nafikiri zote mwisho kabisa ni hapa. Huu mkataba ukienda kwenye klabu ya ukienda kwenye TMS unaukuta ndio Simba wameupload na uko pale. Lakini ukienda kwenye FIFA, FIFA hawaja accept. Wanaamini kwamba mchezaji Morrison bado ni wa klabu ya Young Africans. Kwa hiyo maana tunasema kwamba tunaomba haki itumike, tunaomba Shirikisho la Mpira Miguu nchini tunaliheshimu na tunaheshimu maamuzi yake. Kwa maana maamuzi haya tunaomba haki itendeke. Kwa hiyo nilikuwa nataka niwape kama evidence ya kwamba sio kwamba tunaongea tu kutoka hewani, this is a public document, mtu yote anaweza akawa nayo.
Na nitawatumia kwenye magrupu ya WhatsApp nao hapo.
Haya, waonyeshe au wanaoangalia Azam Sports HD live, vuta hiyo sehemu ya signature ya mwisho, ivute waione. Zege alilali, walijua tuko kimya, tunafuatilia.
Shauri.
Wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba.
Ehe. Unasema?
Hiyo ni title inayojulikana.
Aha.
Au kuna mabadiliko yamefanyika siku za karibuni hapo?
Hebu tuanzie pale Jangwani. Ni kwamba sakata ya la aliyekuwa mchezaji wa Young Africans Bernard Morrison na Ambaye kwa sasa anakipiga katika klabu ya soka ya Simba limechukua sura mpya baada ya waajiri wake wa zamani kudai kuwa mkataba baina ya raia huyo wa Ghana na wekundu wa Msimbazi Simba ni batili. Makamu mwenyekiti wa Young Africans Fredrick Mwakalebela amezungumza na waandishi wa habari kuhusiana na sakata hilo.
Sisi leo hii tumekuja na jambo moja tu la kutaka kulizungumza. Kama mnavyofahamu, sisi tulikuwa tuna mgogoro na mchezaji wetu Morrison Bernard, na swala hili tulifikia katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, lakini sisi tunakuja na jambo letu lingine ambalo tunaona kwamba haki inawezekana haitendeki, kwamba hapa katikati tumejaribu kufuatilia kwa umakini wa hali ya juu kuweza kufuatilia kuona kwamba ni jinsi gani swala la Morrison linaendeshwa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania au na klabu ya Simba pia kwa ujumla wake kama upande mwingine. Tumejaribu kufuatilia kuangalia mkataba na tukabaini kwamba mkataba uliopo ambao anao Bernard Morrison na klabu ya Simba Sports Club una mapungufu makubwa sana. Tumefuatilia kwamba unapotaka kusaini mkataba wa mtu unaweza kuwa kuna pande mbili, kwa maana ya mwajiri na mwajiriwa, mnakuwa mna terms zenu, mnakubaliana kwamba hizi ndio terms ambazo ni binding contract na mna sign contract unakuwa ni valid. Kwa hizo ndio jinsi ambavyo taratibu za kisheria zinavyokuwa zinatakiwa zifanyike. Kwa sisi ambacho tumekuja kubaini katika mkataba wa Morrison kwamba una mapungufu makubwa katika sehemu mbili. Kwamba kwenye mapungufu kwa upande wa mchezaji, kama mchezaji amesign yeye kwa upande wake, lakini pale kwenye upande wa shahidi hapajasainiwa. Kwa maana hiyo inamaanisha kwamba hakuwa na shahidi lakini amesaini kwa upande wake. Lakini tukienda kwenye upande wa klabu ya Simba Sports Club, walikuwa na maeneo matatu ya kutakiwa kusaini katika mkataba wao. Eneo la kwanza ilikuwa inatakiwa saini CEO wa klabu ya Simba ambaye hajasaini. Sehemu ya pili ilikuwa inatakiwa saini mojawapo ya board members wa klabu ya Simba ambapo hajasaini. Sehemu ya tatu alikuwa anatakiwa saini commissioner of oath, kwa maana ya shahidi ambao wengine tunawatumia sana mawakili, hajasaini. Kwa maana hiyo mkataba wa Morrison ukiuangalia kwa ukaribu na kwa jicho la kisheria na jicho la kawaida la mtu unaonekana kabisa kwamba umesainiwa na upande mmoja. Kwa maana hiyo inamaanisha Simba Sports Club ya Dar es Salaam haijaridhia mkataba wa Morrison, kwa sababu hakuna sehemu yoyote ambapo klabu ya Simba imesaini mkataba wa Morrison. Mkataba huu umekuwa uploaded kwenye TMS ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa maana ya TFF. Taratibu ni kwamba unapo upload mkataba, obvious ukishaingia kwenye shirikisho la mpira wa miguu Tanzania unakwenda kwenye TMS ya FIFA. Ukienda kwenye TMS ya FIFA unakuta kwamba FIFA ambayo ndio shirikisho la mpira wa miguu duniani linamtambua Morrison kama ni mchezaji wa klabu ya Young Africans. Kwa maana hiyo, shirikisho la mpira wa miguu duniani linamtambua Morrison ni mchezaji wa Yanga ya Dar es Salaam au Yanga Africa. Lakini ukirudi huku unakuta mkataba una mapungufu. Ndugu wa Tanzania, waandishi wa habari mliopo hapa, mkumbuke kwamba wakati Morrison anatambulishwa kama ni si mchezaji halali wa Yanga, kwamba yuko huru, walisema kuna mapungufu machache. Mapungufu machache hayo ni madogo ambayo yanarekebishika. Yanga hawakupewa nafasi ya kukaa na mchezaji kuweza kurekebisha mapungufu yale. Lakini leo hii mapungufu kama haya, hakuna signature ya kiongozi yoyote wa Simba wala shahidi wala muhuri wa Simba. Tuulizane wenyewe, huo ni mkataba? Ili uweze kupata leseni ya kuweza kucheza katika ligi kuu ya Tanzania bara, kitu kikubwa cha kwanza unachotakiwa uwe nacho ni mkataba, ndipo unapata leseni. Sasa tujiulize, mkataba ambao sio validi unawezaje ukakupa leseni na unawezaje ukacheza mpira? Turudi kwenye kanuni. Sasa kama hauna mkataba, inamaanisha kwamba kikanuni, kanuni ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania inasema ili uweze kucheza mpira ni lazima uwe na mkataba. Sasa kama una mkataba, inamaanisha kwamba wewe umecheza sio eligible player katika mashindano ya ligi kuu ya Tanzania bara. Tunajua Morrison amecheza mechi 4 za ligi kuu ya Tanzania bara, kwa tunaomba shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwa kutumia vipengele vile vile vya kumwonyesha kwamba Morrison sio mchezaji halali wa Yanga, yuko free. Tunaomba vipengele vile vile vitumike kwenye mkataba huu ambao hauexist. Yaani kwamba zile pande mbili, anayetoa ofa na anaye accept, wote mmoja ameenda kwenye accept, anayetoa ofa hajasaini mkataba. Kwa hiyo tunasema kwamba mkataba huu sio halali, mchezaji huyu sio eligible player kucheza katika ligi kuu ya Tanzania bara. Kanuni zifuate za ligi kuu ya Tanzania bara, na pia kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji iweze kutumia haki kama ilivyotumia katika kesi ambayo tulikuwa nayo siku za karibuni. Lakini pamoja na hilo, sisi kama klabu ya Young Africans tumeshapeleka malalamiko yetu kwenye klabu ya kwenye shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kuonyesha kwamba jinsi gani ambavyo hatuliziki na hilo jambo, kwa tumesha lodge na kuwathibitishia kuhusiana na mkataba. Hakuna mtu yeyote ambaye ameendorse mkataba huu, hakuna sehemu yoyote ukiachia hapo kwa Morrison, hakuna kiongozi wa Simba yote aliyeendorse, hakuna yoyote aliyeendorse isipokuwa Morrison. The same page nyingine. Huu mkataba ukienda kwenye klabu ya ukienda kwenye TMS unaukuta ndio Simba wameuupload na uko pale. Lakini ukienda kwenye FIFA, FIFA hawaja accept. Wanaamini kwamba mchezaji Morrison bado ni wa klabu ya Young Africans. Kwa hiyo maana tunasema kwamba tunaomba haki itumike. Tunaomba shirikisho la mpira miguu nchini tunaliheshimu na tunaliamtua, tunaheshimu maamuzi yake. Kwamba na maamuzi haya tunaomba haki itendeke. Kwa hiyo nilikuwa nataka niwape kama evidence ya kwamba sio kwamba tunaongea tu kutoka hewani, this is a public document, mtu yote anaweza akawa nayo.
Ehe, mpwa.
Naam.
Umeidaka mwenyewe Mike na ulikuwa unafuatilia kauli ama tamko hili kutoka Young Africans.
Naam.
Umepokea picha ipi mpaka hivi sasa baada ya tamko la Young Africans? Kabla tujaungana na aliyekuwa mtendaji mkuu wa Simba Sports Crescentius Magori, ambaye pia kuna maswali mawili matatu nataka tuzungumze kuhusiana naye kwa sababu ni mshauri pia wa mwenyekiti wa bodi.
Yes.
Kwa hiyo mambo mengi atakuwa na upana nayo, tutasikia kwa upande wao wapi ambapo kwa hiki kinachotajwa ni kweli kilifika hivyo ama imekuwaje, lakini kwako una taswira ipi kutokana na kile ambacho kinaendelea hivi sasa?
Ya, kwanza taarifa hizi zimetoka jioni ya leo. Yes, lakini Young Africans wanasema kwamba mkataba ambao wameuonesha au ambao unatembea sasa hivi kwenye mitandao mingi ya kijamii ni wameudownload kwenye website au kwenye official platform za TFF ambapo wanasema kwamba mtu yeyote anaweza kupata, sio nyaraka za siri. Yes, ni kitu ambacho labda kinaweza kikawapa nguvu kuweza kunyanyuka na kusema jambo. Kwa sababu mimi hofu yangu baada ya kuanza kuiona ilikuwa ni kutaka kuthibitisha karatasi au maana ile iko kwenye soft copy tunaoiona ndio halisia iliyoko kule, lakini bado nitajiridhisha zaidi kwa kusogelea jambo hili kwa mapana na marefu.
Kwamba
Nirudi kwenye eneo ambalo labda ndio linawatatiza walio wengi, nikiwemo mimi nami kwa nafasi fulani. Ndio maana kama unamsikia makamu mwenyekiti wa Young Africans hapa Frederick Mwakalebela anazungumza, lazima uwe na jicho la kisheria.
naam, lazima
Uwe na jicho la kisheria kujua kama ule mkataba, si ndivyo, ni qualified kuitwa mkataba au una disqualify. Mimi nakumbuka katika meza hii hii tumekuwa tunazungumza mengi, na kwenye sakata hili nikafika pahala nikajitolea mfano mimi mwenyewe kwamba kama mimi kwenye document zinaweza zikawa ziko zote. Leo tunazungumza mashahidi, tunazungumza sahihi na tunasema viongozi pamoja na mihuri labda ya wanasheria na nini wa upande wa Simba Sports hawajaonekana mule, lakini unaweza ukaipata ile unaweza ukaipata kama ilivyo, mathalani ulipitia taratibu zote vizuri, lakini ikakosewa kwenye typing error.
error, yani tunasema typing error, makosa ya kiuandishi ukaandika Tigana Lukinje.
Yes, kwa mfano kutoka Tigana Lukinja ikasomeka vile vile. Yes, Lukinje, yes, unakuwa unihusishi mimi. Ndio maana makamu mwenyekiti anarudi kuconnect kwamba lazima uwe na jicho la kisheria. Kwa maoni yangu mimi, napaswa kusubiria wataalamu wa mambo ya kisheria kwenye kuweza kutambua huu kama ni qualified au una disqualify. Naam.
Mtaalamu wakati namtafuta Magori hapa.
Mimi binafsi kwanza kuna vitu ambavyo vinatokea kwenye football yetu na vinashtua kwa namna moja au nyingine. Of course kuna eneo ambalo unatakiwa uweze kutazama kwa maana kwamba kwa jicho la kitaalamu au la kisheria zaidi, kwa sababu tunapozungumza mkataba ni masuala mazima ya kisheria kwa namna moja au nyingine. Lakini mkataba, ili tuweze kujua kwamba Ayubu na Tigana wameingia makubaliano hasa ya kimkataba, kwenye zile nyaraka kuna eneo ambalo tutaona kasaini Tigana, amesaini na Ayubu, si ndio? Nakumbuka mkataba wa Yanga kwenye kesi yao, wakati kwenye hili wakati inatangazwa kwamba ile kesi wao wameshindwa, si ndio? Ilionekana kwamba kuna sehemu ambayo signature, yani ilisainiwa pakakatwa. Ilikuwa ni issue za hii masuala ya signature. Wakawa disqualified kwamba mkataba ukaonekana kuwa una mapungufu. Kwa hiyo inawezekana leo hii pia ukija ukatazama kama tunazungumza mkataba wa Simba na Bernard Morrison, si ndio? Alafu inaonekana umesaini upande mmoja, upande mmoja haujasaini. Of course hiki ni kitu yani inawezekana Bernard Morrison kuna eneo akasema abu mkataba mimi siutambui, sijui mbona una upande fulani, au Simba nao kama ingekuwa ni upande mwingine, sio kwenye masuala mengine kwamba no, huu mkataba upo kwa sababu sisi hatukusaini. Kwa hiyo hii ni moja kati ya doa la moja kwa moja katika mazingira yale ya kawaida ambayo tumekuwa tunaishi kwamba tunapozungumza mkataba ni makubaliano ya pande zote mbili. Lakini jambo jingine ambalo pia niliwahi kulizungumza kwenye issue ya Bernard Morrison kipindi kile ni kamati hii ya sheria na hadhi za wachezaji ndio ambayo huwa inapitia mikataba ya wachezaji wote kabla ya msimu kuanza, si ndio? Sasa hivi inakuwaje mkataba ambao umesainiwa na upande mmoja? Ndio tulioje kwenye masuala yale ya Yanga kipindi kile. Yaani nyie ambao mliupitia huo mkataba leo mnakuja mnatuambia mkataba huu una makosa. Yaani sio kama unanielewa. Yaani wewe kampista,
Wanaozungumza hapa kumbuka ni Young Africans, bado wenye mamlaka hawajazungumza.
nimetumia reference ya kile kilichopita.
Wape salamu.